Pride.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Ndugu Daniel Chongolo amewataka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kutambua na kutimiza wajibu mkubwa walionao kwa chama hicho, hasa katika kukilinda na kukisemea ili kizidi kuwa imara na kizidi kuaminiwa kubeba dhamana ya kutawala na kuongoza nchi. Ndugu Chongolo amesisitiza pia Chama cha Mapinduzi kinawategemea vijana hao wa UVCCM kutumia nafasi zao kubeba agenda za chama zenye maslahi kwa taifa na Watanzania, na kamwe wasikubali kuhusishwa kuwa sehemu ya kubeba maslahi binafsi ya watu wachache wenye ndoto zinazokinzana na maslahi ya chama. Katibu Mkuu Chongolo ameyasema hayo leo Jumanne Juni 27, 2023 alipokuwa akihutubia wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM waliokutana katika kikao chao cha kawaida kwenye ukumbi wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC Taifa jijini Dodoma, kama ambavyo anazungumza.
Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinawategemea sana Jumuiya ya Umoja wa Vijana Tanzania. Inawategemea sana kukilinda, kukisemea na kufanya mambo yatakayokifanya kiendelee kuwa chama tawala nchini na sio vinginevyo. Tusiache wajibu huo. Tusiache kulinda viongozi wetu. Tusibebe jukumu la kuwa viongozi wa watu. Narudia kwa kusisitiza, tuwe viongozi wa jumuiya. Hasara ya kuwa kiongozi wa mtu ni hasara unayojitengenezea kuwa daraja la kukuharibia kesho yako. Ukiwa kiongozi unaosimama na kujitegemea, utaishi miaka yote ukiwa unaendelea kufaidi fursa ya uongozi uliojitengenezea mwenyewe. Lakini ukiamua kuwa kiongozi mfuasi wa mtu, yule mtu akiondoka, wewe umekwenda na maji. Na mara nyingi watu tunaowafuasia ni watu wenye ndoto. Kuna watu maisha yao ni ndoto na ni ndoto kweli kweli. Acheni na achaneni na ndoto za watu. Ishini na ndoto za uhakika, ndoto za taasisi, ndoto za CCM. Simameni na viongozi halali na sahihi wa taasisi na sio viongozi wanaojiandaa kuwa viongozi bila kuandaliwa na taasisi. Viongozi wengi wanaojiandaa na kuwa na tamaa ya nafasi kwenye chama hiki hawapati nafasi. Nendeni kwenye historia. Sasa nyinyi msiwe wafuasi wa wanaojiandaa, kuweni na wafuasi wa taasisi.
Nitoe wito na kwenu, na nyinyi mnavyo vikao vyenu kule chini, kwa wenye viti na makatibu pamoja na baraza kuu, niwaombeni sana mkasimamie vikao hivyo viendelee na vifanyike, kwa sababu kwenye vikao ndipo tunapotoka na maazimio sote ya pamoja, kauli ya pamoja na uelewa wa pamoja. Lakini sambamba na hilo, niwekee mkazo katika swala zima la ziara. Niwapongeze baadhi ya maeneo, tumekuwa tukiwafuatilieni kwa karibu, mmekuwa mkifanya ziara katika maeneo yenu. Niwaombe kwa wale ambao bado, ziara hizo zikaanze ama zikaendelee. Na ziara hizo zikianza na zikiendelea, basi ziwe si ziara za kupiga picha, bali ziwe ziara za kuleta tija katika chama chetu na kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake? Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, Takiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana. Basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.